We nipe kitu changu kale nyama nyama nyama. We nyama nyama ya mbega, we nipe kitu changu kale nyama.
Kijiji cha Lupembe wote inabidi tukutane pale kwa binti Ngalua tujue jinsi gani tunamchangia mwenzetu kuhusiana na swala la
Taarifa zimeshawafikia. Sasa wache walie, sisi tucheze usiku.
Baba, nimekuja kukuona, nimekuja kupona nyumbani kwako. Muda wangu umefika wa kurithi vile ulivyoniachia. Uliniachia mashamba, na pia kabla ya kifo chako ulinitolea posa ili niweze kumuoa yule binti. Msalimie mama, mwambie walioturoga umefanikiwa, lakini mambo bado bado sana. Acha niende kilimani upepo unapovuma, maana nasikia ngoma inapigwa. Acha nikacheze, acha nikacheze, acha nikacheze.
Ngata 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 oh oh ngata ngata eh, ngata oh ngata eh, ngata oh ngata ngata oh ngata ah, ngata ah.
Tangazo, tangazo, nasikitika kuwatangazia kifo pale kilichotokea kwa binti Ngalua. Wanakijiji wote cha kijiji cha Lupembe wote inabidi tukutane pale kwa binti Ngalua tujue jinsi gani tunamchangia mwenzetu kuhusiana na swala la msiba.
Saa hii ardhi ishachukua mtu, bado wewe unaobwabwaja mesimu wana kwetu shikalawa mselana wa shikala wana kwetu shikalawa mselana wa shikala wana kwetu shikalawa mselana.
Ngata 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 oh oh ngata ngata eh, ngata oh.
Tony, ninakuchukia sana. Ipo siku utanilipa kwa haya yote ulionitendea.
Ngata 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 oh oh ngata ngata eh, ngata oh.
Hichi kijiji kinakera. Leo na siku ya pili lakini kama mwaka. Hamna sehemu ya kwenda kutembea.
Ee Mungu nipe uvumilivu, ni kijana wa ovyo. Unajua tatizo la kutembea wanawake wabuza kwa Rulenge, Davis Corner, kwa Mama Kibonge, Mwembe Yanga, pale Tandika Tandika, kwa Azizi Ali mpaka Mtogole. Ndio ile. Wanapenda kula miguu ya kuku, wanapenda kuzurura wewe. Ah, huko utakutana tu na ngedere, panyabuku, panyarodi, watakukimbiza. Ni heri tu ukakaa hapa nyumbani na yule wa Milembe, chizi. Tukae naye tutulie, sawa?
Sawa, lakini mzee mimi sijazoea mazingira haya. Nimezoea kutembea tu.
Kwa nafikiri nimezoea eh? Mimi mwenyewe unajua mimi Mission Town sana napenda kuna kitambaa cheupe sijui wapi Small Planet huko kujirusha rusha. Sasa kuna jirusha kwenye minazi. Eh?
Hapana.
Wewe acha utaila wako wewe. Alafu na mimi najilaumu, nilikosea wapi mimi sina macho ya rohoni mimi. Kima mwanamke ni kembamba. Eh Mungu, eh. Ndio maana ndio huyo.
Dongo naleba ng'wana wane Matemba wabile ng'wana wahanga akuyutumila kulala ng'wiswa umlente gakuhoyela masongwe songwe na nsongwe ng'wana.
Hivi. Unaongea naye?
Aka. Akinitisha. Namwona.
Kisha wapi na yule naye? Akili zake na yule mtu sasa. Ndio Milembe.
Kila saa namwambia mama kwa lakini bado sana.
Ndio hapa la Milembe. Ndio lawama. Ah, mjomba. Samahani mjomba.
Nilikuwa naomba kuzungumza na wewe. Unaweza kusogea pembeni. Bakia na hii blouse. Sawa. Wa Milembe.
Ngata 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 oh, oh ngata ngata eh.
We, dada wa Milembe. Mambo.
Wewe tena shoga yangu kwa kuzurura. Yaani huu mguu. Nimetoka nyumbani nikasema nikupitie pale nyumbani kwenu ili kusudi twende msibani, lakini sijakukuta. Sasa huko sijui ndo umetoka msibani au uko tu na mihangaiko yako.
Hapa shogangu unaponiona nimetoka msibani. Ila cha kushangaza mama mfiwa akasema msiba hakuna na wala usitangazwe.
Kwa nini sasa?
Mama mfiwa anasema mwanae hajafa.
Ila shoga yangu, hiki kijiji kina mambo mengi, alafu ya ajabu sana. Ila sawa, ngoja mimi nirudi zangu nyumbani. Si unajua nimemwacha shemeji yako afu ajala. Kwa hiyo niende nikampikie ale. Sasa cha kufanya tuongozane afu tutaachania pale njiani, sawa?
Haya sawa, watu na ndoa zenu.
Mjomba, kwanza nianze na samahani. Ama nitakuwa nimekusumbua. Lakini lengo la kukuita hapa kuna taarifa nikupatie. Kuna pepekale mmoja alifika hapa nyumbani. Kaja fulani hivi kafupi fupi kama kimba la mwisho. Sisi watu wa mjini tunaita pepe kale au mayondo sister. Unajua yondo sister? Ndio mama. Kaja hapa amefura, mishavu, yani lina mahasira, lina makasiriko. Nikashindwa nilifanye nini. Lakini shida yake amesema kuwa wewe ulitaka kumbaka mdogo wake. Ehe, kwa shida yake ni wewe mjomba.
Na baada ya kusema hivyo, wewe ulimfanya nini?
Ehe, good one. Good question. I like it mjomba. Umenifurahisha, umenitouchable kunapo. Yule jamaa alipokuja kidogo nimpige za Bruce Lee. Sema sasa nikawa na hofia uhai wa mtu mjomba. Unajua kidogo mimi nina busara kuliko hata wewe. Makofia.
Tulivyokuwa shambani kule nilikwambia yule kijana umbaki. Nilikuwa na maana. Katika hiki kijiji, vijana wa hiki kijiji hawana akili hata kidogo, na wananifuatilia mimi. Sasa mimi nimechagua kitu hiki kimoja, kuwapiga mbako. Na hakikisha unavombaka unampiga mbako, mbako unakuwa ni mkubwa. Inaweka storia. Anakujengea kwamba siku nyingine asikurudie tena kukuzoea. Kuwa na akili. Yaani mtu paka anakuja kuja hapa na kumtafuta mchomba wako chochote ama zake ama zako. Wewe umemwangalia tu. Si nikikuta hata damu pale zimemwagika, umeshamkata figo, umenyofoa, umeweka nje. Nikakutana na kesi.
Zamani mjomba. Ila nakuahidi next time nitafanya the best na nitakufurahisha mjomba. Sijali.
Wewe chochote unachoamua kwenye hiki kijiji fanya. Mimi mjomba wako nipo. Sijui umenielewa? Siku nyingine nikikuta taarifa kama hizi, afu na wewe hujazichukulia maamuzi, nitajiuliza mawili kati ya wewe na yule mwanamke wako, nani mwanamke?
Kuza kuza.
Picha lilianzia hapa sasa. Komando Kipenzi alipoambiwa kuwa mimi na nani mwanamke. Hivi mjomba ananichukuliaje huyu? Sasa yeye na ile chizi lake pale. Nani chizi? Wa Mirembe. Yule mwenyewe anaonekana yule akili zake yule ni wa Mirembe tu yule. Lakini siku moja akinielekeza jinsi ya kushenyenta, mishenyento au ni wanataka. Atanielewa yule, nitamshenyenta hadi yeye mwenyewe.
We nipe kitu changu kale nyama nyama nyama. We nyama nyama ya mbega, we nipe kitu changu kale nyama mie. Ah oh ah ya mbega. We nipe kitu changu kale nyama nyama nyama. We nyama nyama ya mbega, we nipe kitu changu kale nyama mie. Ah oh ah.
Moyo wangu na furaha hasira. Dunia.
Dunia yote naiona chungu. Walimwengu wananitendea mabaya kwa hiki nilichokifanya. Ewe Mungu, naomba unisamehe.
Mbona umewahi kurudi? Ina maana msibani wamezika sasa hivi? Au umepeleka tu mchango alafu karudi?
Hapana mume wangu. Muda ule nilikwambia kwamba ninapita kwanza kwa rafiki yangu kabla sijafika msibani. Bahati nzuri nimekutana naye njiani. Na ameniambia kwamba yule mama aliyefiwa na mtoto amekataa msiba usitangazwe. Sasa nikaona ni bora niwahi kurudi nyumbani kwa sababu umesema kwamba kuna jambo unataka kuongea na mimi.
Amekataa usitangazwe?
Ndiyo, na sijui ni kwa nini.
Okay, sawa. Kwa wakati huu ni vyema ungeenda kungeandaa chakula kwanza. Alafu lile jambo tutaliongea baadaye.
Hilo jambo lina umuhimu sana eh?
Ndio maana nikakuandaa mapema.
Basi sawa, ngoja mimi nikapike.
Sawa.
Ngata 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 oh oh ngata ngata eh. Ngata oh ngata eh, ngata oh ngata.
Ndongo naleba mwana wano Matemba wabile mwana wahanga akuyutumila kulala mwiswa umlente gakuhoyela masongwe songwe na nsongwe. Ndongo naleba mwana wano Matemba wabile mwana wahanga akuyutumila kulala mwiswa umlente gakuhoyela masongwe songwe na nsongwe.
Mi nashukuru sana kwa kunionyesha kuanzia kule tulipotoka, ndo umesema hivi.
Yeah, wewe naho, hebu niache kwanza nikwambie. Unajua haya maardhi, babako aliacha maardhi ni mengi. Lakini tu bahati mbaya kwa sababu familia ilikuwa imeingilia kati, ndio umeambulia hii ardhi iliyobaki. Na iliyobaki bila bwana Mkuza kuing'ang'ania na kuishikilia, wala usingekuta mali yoyote.
Mi nadhani mpaka hivyo ulivyonielekeza tayari nimeshajua. Nilikuwa naomba tu tungeongozana kwa mjumbe ili nikamalize basi kila kitu.
Yeah. Labda nikuulize kwanza, mahati umeyabeba
Nimekuja nazo, niko kamili.
huko kamili? Sasa mimi kwa mjumbe kuna tatizo kidogo, siwezi kwenda. Kuna mifugo yangu kidogo limeleta shida. Kwa hiyo natakiwa nikaifuatilie nijue ni jinsi gani ya kuweza kutatua hili jambo. Kwa hiyo mimi nakushauri tu kwa mjumbe, we nenda. Jambo lolote litakaloendelea utanijulisha, sawa?
Sawa. Kwa hiyo hapa napitaje kufika kule?
Ile boda ilivyokuleta uliishia wapi?
Hiyo nimeshukia hapo kati.
Sasa mimi nakwambia kafuata aka kanjia kaka. Unakafuata moja kwa moja moja kwa moja. Utakuta mbele pale kuna kamwembe, kale kamwembe wanakaita kamwembe marejesho. Kina mama wengi wakiwa wamekwama marejesho waga wanakutana na wanaume pale wanamalizana nao moja kwa moja. Sijui umenielewa? Kwa hiyo pale unaenda tena mbele utakuta kajumba, kale kajumba ukiuliza popote tu pale kwa mwambia bwana naenda kwa mjumbe, watakuelekeza mpaka kwa mjumbe. Ila nikukumbusha kitu kimoja, unafanana na babako wewe. Maana babako alikuwa akipenda wanawake. Ah, na wanawake walikuwa wanampenda kwa kitu kimoja tu, alikuwa anajua kulia. Wewe unasikia mama we, mama we, mama we. Mpaka
Haya, sawa. Asante.
Mungu akubariki. Ah. Yeah. Wajameni, wajameni, babako kajua kuzaa. Yaani ingekuwa sio mtoto wa rafiki yangu. Wewe ukiangalia hapo nyuma kama nafsi inaniambia bonyeza ushinde. Ah. Na mwanaume uliyemkubalia wewe, sio kwamba mlikubaliana, ulimuonea tu huruma. Yeah. Wagosha na bakema. Asante. Usinifanye makusudi we mtoto, acha. Yeah. Leka garuru. Ndongo naleba mwana wano Matemba wabile.
Mjukuu wangu umekuja mwenyewe, nimependa sana hiyo na kusifu sana shujaa, unaweza kufa kwa silaha za vishindo. Sasa leo nakukabidhi ndani ya mizimu katika mto huu.
Ndiyo babu, wanadamu Wamenimezesha roho ya chuki. Nitawaua wote.
Wewe mizimu, nashika maji haya nakuleteeni shujaa anaweza kustahimili kwa kila kishindo. Huyu hapa, uwe dume. Mjukuu wangu, nimekukabidhi kwenye mizimu na mizimu imeshakukubali. Kwa hiyo hakuna mtu atakayekutisha wala atakayekubabaisha. Sasa ukatoke hapa ukafanye kazi za mizimu, ukasikiliza mizimu nini itayokuambia. Umeelewana? Wewe shujaa unaopenda kufa kwa silaha za vishindo, nakusifu sana. Sasa umeshakuwa mjukuu wangu, haikukuti tabu yoyote chochote, hata kama nitakuwa nimeondoka katika dunia hii. Mjukuu wangu, nimekukabidhi kwa kila kitu. Wewe ndio kidume katika kijiji hichi.
Sawa babu.
Sasa mjukuu wangu, ili ukubalike na mizimu, unatakiwa utoe kafara yako ya kwanza.
Sawa babu. Nimekubali. They have tried a wrong person. Nitawaonyesha.
Habari yako?
Huu si ndio mzimu wa ndege wapi ambao aliwahi kunieleza marehemu mama? Na kwa nini uko hapa?
Asante Mungu kwa kuniepusha na hili.
Halo mama. Mimi si jambo, sijui wewe uko nyumbani. Sasa mama, vipi kuhusu wazazi wa huyu binti? Bado namuulizia au amekaa kimya? Haya sawa. Ila mimi nina shida kidogo, naomba nikuulize swali. Hivi huyu mtu huku ni kaka yako kweli? Ni ndugu yako wa damu au umenileta tu nije kupata shida? Yaani huyu mtu ana tabia za ovyo. Amfanani tabia hata kidogo. Ni mkorofi, anasumbua watu. Yaani mimi nimechoka mama yangu. Nimekaa huku siku mbili lakini nahisi kama nimekaa miaka 9. I'm so tired mama yangu. Mimi hapa cha kufanya hapa nimewaza, nimefikiria. Nitamwacha ubinti kijijini, mimi nitarudi nyumbani. Haya, sawa, nimekuelewa. Hamna shida. Sawa, nimekuelewa.
Ngata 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 oh oh ngata ngata
Mganga, nimeshindwa kuvumilia kusubiri mpaka kesho, huku nikimwangalia mwanangu kama mfu aliye hai.
ngata oh.
Na mimi siamini kabisa kama mwanangu kafa. Siwezi kabisa kusubiri mpaka kesho.
Kunywa kwanza, matibabu baadaye.
We nipe kitu changu kale nyama nyama nyama. We nyama nyama ya mbega we nipe kitu changu kale nyama mie. Ah oh oh. Ah ya mbega. We nipe kitu changu.
Swala lako ni zito na watu wabaya wapo ndani ya familia yako. Subiri nakuja.
Nipe kitu changu kale nyama, nyama, nyama. We nyama, nyama ya mbega we nipe kitu changu kale nyama mie. Ah, oh.
Ngata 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 oh oh ngata ngata